Samueli wa kwanza 30 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 8. Daudi alipotelewa na mke akatekwa. Alipigwa mifugo yake yote ikatawanyika. Daudi mifugo yake wakaishika. Alikuwa ni mfalme wa nchi, nchi yake ikavamiwa, ikapigwa. Nchi ya Daudi ambayo ni Israeli, Yuda, ikavamiwa, ikapigwa. Daudi akiwa ni mfalme, Daudi akiwa ndio kiongozi, wakamchukua Abigaili mke wake, wakachukua na wafungwa. Daudi alipofika pale akalia sana, akalia sana. Inawezekana kwenye maisha unayopitia ya kila siku imefika sehemu unalia sana, haumuoni Mungu kwenye maisha yako. Unajiuliza, Mungu uko wapi wakati mwingine? Kwa nini napitia haya yote na wewe upo? Kwa nini nakuomba na kuna mtu akuombi lakini ana kila kitu na mimi ninaye kuomba sina kila kitu? Kwa nini mimi ninayesali bado na maisha haya? Inawezekana ikawa maswali yako unayojiuliza leo. Inawezekana unapitia kwenye nyakati ambazo unalia sana, unamsubiria Mungu asikie machozi yako. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, machozi yako ni mazuri sana, lakini kuna kitu unatakiwa uiambie nafsi yako tena. Mstari wa 8 katika ile Samueli wa kwanza 30 anasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake, akaiambia tena nafsi yake, nyanyuka. Akajitia nguvu akamfuata Mungu, akasema ninaweza kuwafuata adui zangu nikawashinda. Mungu akamwambia ndio, unaweza. Wakati mwingine usisubirie watu wakunyanyue. Si wakati wote watu watakufuata kaka, wakushike mkono, wakwambie pole. Kuna kipindi utapitia kwenye maisha ukose hata ndugu wa kukupa pole, ukose hata mtu wa kukufariji. Hata wale rafiki uliokuwa unawategemea kwamba watakufariji kwenye maisha, siku hiyo unaona hawapo. Kuna kipindi cha giza nene, kuna kipindi cha Eloi Eloi lama sabaktani kwa kila mwanadamu. Manake Mungu wangu umeniacha. Kuna kipindi cha giza nene katika kila maisha ya mwanadamu. Maadamu unaishi, maadamu unatembea, kuna kipindi Mungu anakuacha peke yako na wale uliowategemea wote wanakuwa hawapo kwenye maisha yako. Haupati mtu wa kuambia nyanyuka kaka, labda twende. Haupati tena mtu wa kukuambia tena katika biashara ile, wala wa kukupigia simu ya kazi labda haupati, wa kukutia moyo katika hilo tatizo hupati. Kuna kipindi cha Eloi katika kila maisha ya mwanadamu, lakini katika hicho kipindi kama upo, sijui kama upo leo, sijui kuna mtu mmoja anapitia hicho kipindi. Kama upo kwenye hicho kipindi, ngoja nikwambie, ongea na nafsi yako wakati mwingine, iambie, e nafsi yangu muhimidi Bwana, usisahau, jitie nguvu mwenyewe na nyanyuka. Usitegemee kila wakati kuna watu watakutia nguvu. Usitegemee kila wakati utapata mtu wa kukushika mkono na kuambia nyanyuka uende. Kuna kipindi wewe ndio unayeona kwamba ushindi uko mbele yako. Kuna kipindi hakuna mtu atakayekuamini kufanya mambo fulani. Kuna kipindi hakuna mtu atakayeamini maono unayoyasema. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Daudi mwenye miaka 17, kijana mdogo sana. Alikutana na mtu anaitwa Goliath akitukana majeshi ya Bwana, akisema ni nani anaweza kuja kupigana na mimi, na katika Israeli hayupo. Daudi akiwa amepeleka chakula katika uwanja wa vita, akawaambia wale watu wa Israeli, nipo mimi hapa, nitakwenda. Kaka zake Daudi walikuwa ni wa kwanza kumvunja moyo, wakamwambia wewe umekuwa mkaidi, nenda kachunge kondoo, kazi yako ni kondoo, sio vita. Daudi alikuwa hajawahi kupigana vita. Wote wamerudi nyuma, hakuna mtu anayemwamini Daudi tena, hata kaka yake hakumwamini. Kwenye maisha kuna kipindi wale ambao walitakiwa kukuamini wanaweza wakaacha kukuamini. Sasa usitupe ndoto yako ya biashara unayoiwaza, usitupe ndoto yako ya maono ulionayo, kwa sababu watu hawaamini kile unachokiamini. Endelea kujitia nguvu katika Bwana Mungu wako. Haleluya. Daudi aliamini kabisa kwamba mimi ninaweza, kwa sababu fadhili za Mungu ziko nami. Nini kilimfanya Daudi aweze akajitia nguvu? Alikumbuka fadhili za Bwana. Hebu turudie, Daudi alikumbuka fadhili za Bwana.
Na mimi leo nitakumbuka fadhili za Bwana. Kilichomfanya Daudi ashinde vita, alikumbuka fadhili za Bwana. Alimuona Goliati, alafu akakumbuka nyuma, akasema Mungu yule ambaye wakati mimi nikichunga alikuja simba, alikuja na dubu, lakini Mungu alinishindia. Alikumbuka ushindi wa nyuma kuweza kushinda ushindi wa mbele. Haijalishi ni mlima gani unaouona leo ndugu, hebu kumbuka benefit, kumbuka faida alizowahi kukupa Mungu kabla hujapambana na tatizo linalokushinda leo. Wapi Mungu kakutoa? Wapi Mungu anakupeleka? Inategemea. Unajua, wakati mwingine unakutana na changamoto ambayo wengine wote wanasema hapana, hapana, itakuwa wewe unaomba vibaya.